Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Afrika TV Swahili, ni matumaini yangu mzima wa afya na upo tayari kabisa mbele ya luninga yako ama kifaa chochote ambacho unaitazama Afrika TV Swahili kwa kuitazama hivi sasa. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, nikukaribisha katika kipindi cha Pamoja na Mtazamaji. Kama ilivyo kipindi hiki, huwa tunatoka ndani ya studio na kuja mtaani kuja kuzungumza na watazamaji wetu wa Afrika TV Swahili. Na leo tupo katika maeneo ya Temeke Mwembe Yanga, tuko na watu kibao na watu wengi ambao wametuzunguka hapa, na napenda kuanza na ndugu yangu hapa, jitajitambulisha ni nani, na kama kawaida nitafanya naye mahojiano mawili matatu. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina labda mwambie mtazamaji unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Ibrahimu Athmani maarufu Semdoe.
Bwana Semdoe, sio?
Naam.
Ndio maarufu kabisa hapa Mwembe Yanga.
Ndio jina la ukoo, yani kwa maana big name.
Aha. Labda umfahamishe mtazamaji, tupo katika kipindi cha Idi el Fitri. Tumemaliza baada ya kufanya ibada ya Ramadhani. Nataka umfahamishe mtazamaji na umueleweshe aisherekee vipi hii sikukuu ya Idi.
Kila mtu kuna maandalizi kajiandaa, ila maandalizi mazuri na sherehe nzuri ni ile aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu.
Unaposema kwamba ametuamrisha Mwenyezi Mungu, ni sherehe ipi hiyo?
Ni kujiepusha na vitu ambavyo katuharamisha Mwenyezi Mungu.
Kwa mfano, labda umwambie mtazamaji.
Wapo ambao tumefunga lakini siku ya Idi tunaharibu somo zetu zote za kukaa mwezi mzima.
Bila shaka ni mtazamaji mzuri wa Afrika TV Swahili.
Naam, namshukuru Allah na jitahidi kuiangalia.
Jitahidi kuiangalia.
Naam.
Nikupongeze katika hilo.
Basi alhamdulillah, nitashukuru zaidi.
Basi mimi nina zawadi yangu hapa nimekuletea. Kama unavyofahamu sasa hivi serikali imepiga marufuku utumiaji wa mifuko ya plastic. Tumepata mifuko mbadala kama hii, kwa hiyo nakupa zawadi hii hapa nyumbani mtakuwa mnaitumia.
Basi inshallah itakuwa ni vizuri zaidi, na mimi ninasisitiza zaidi, serikali imepiga marufuku mifuko ya plastiki. Kwa hiyo wajitahidi sana kuitafuta mifuko kama hii.
Basi kwa kumalizia, nikupe nafasi ya kuwatumia salamu zaidi, salamu na kuwakumbusha pia waitazame Afrika TV Swahili, ndugu jamaa na marafiki.
Nikisema nibague mmoja mmoja nitakuwa sijatenda vizuri. Nawatakia Waislamu wote Tanzania nzima na wasiokuwa Waislamu waiangalie Swahili TV na tujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa jinsi tu alivyotukadiria Mwenyezi Mungu. Tusilete vitu ambavyo haviko nje ya uwezo wetu. Tujitahidi kutafuta riziki za halali upande wetu, tujiepushe na mambo yote aliyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya kumalizana na Shemdoe hapa, tutaenda kuongea na mtazamaji mwingine. Naam, Sheikh, jitambulishe, unaitwa nani na moja kwa moja tutaenda katika mazungumzo yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mtazamaji,
Mimi naitwa Hussein Abdullahi Salum Moshi.
Bwana Mushi, nataka utupe nasaha mimi pamoja na mtazamaji wangu pale alipo, nasaha za baada ya Ramadhani, vipi tuishi?
Tulikuwa kwenye chuo kwa muda wa mwezi mzima, ambacho chuo hicho kilikuwa kinatufundisha jinsi maisha ya kuishi Kiislamu yalivyo. Kwa hivyo tunatakiwa baada ya Ramadhani, lengo kubwa la Ramadhani ni kujenga watu katika uchamungu. Kwa hivyo baada ya Ramadhani tunatakiwa kuishi kwenye uchamungu kwa kuwapenda wenzetu, kushirikiana na wenzetu na kuzidisha ibada zaidi na kupenda mahusiano mema na nchi yetu kwa ujumla.
Bila shaka wewe Idi nyingi sana umesherehekea.
Naam, naam.
Kati ya Idi za sasa hivi na Idi zenu wakati mpo vijana kuna tofauti gani?
Tofauti sasa hivi vijana wamezidi sana kusherehekea kwa kuvunja amri za Mwenyezi Mungu, kwa kunywa pombe sana, kuzidisha mambo kama zinaa na uchafu mwingineo, ambapo inakuwa ni kinyume na malengo na vile walivyofunga. Kwa ujumla wanakuwa wameharibu somo zao na itikadi yao ya kidini.
Na mtazamaji, nimekutana na mtazamaji hapa Afrika TV Swahili. Kwanza nikusalimie, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, wewe unaitwa nani babu?
Kwa jina naitwa Bwana Abdalla Hamis Bungala.
Lakini kabla tujaanza mazungumzo yetu, mimi kwanza nikupe mfuko ambao serikali wanasema ni sahihi kutumia, tofauti na huu ambao umebeba mzigo wako babu.
Sawa, niko tayari.
Uko tayari? Haya, weka mfuko wako huko kwanza. Naam, muoneshe kwanza mtazamaji kwamba umependeza na mfuko wako. Na pia uwasihi watumie mifuko ya aina kama hiyo kwa sababu serikali wamepiga marufuku.
Tena tunaishukuru serikali kwa jukumu ambalo wamelichukua kuweza kukatisha ile mifuko, kwa sababu imepita awamu ya kwanza haikuwezekana. Sasa tunasubiri awamu hii kwa hamu kubwa sana.
Na pia ishukuru Africa TV Swahili imekuletea mfuko leo.
Tena nashukuru sana.
Naam, mzee wangu, tupo katika kipindi cha kumaliza Ramadhan, tumemaliza alhamdulillah. Labda nataka nipate maoni yako mawili matatu. Sisi baada ya kumaliza Ramadhani, vipi tuishi?
Tuishi kama tunavyoishi mwezi wa Ramadhani. Tusiseme kwamba kwa sababu Ramadhani imeshapita mambo ya anasa yapo, sio kweli. Anasa zinazuiliwa kipindi chote ambacho ni cha mwaka mzima. Kuwepo kwa Ramadhani au kufungua kwa Ramadhani sio sababu ya kukufanya wewe ufanye maovu baada ya kumaliza Ramadhani.
Babu, hebu tukumbushe kwanza enzi zenu zile, mlikuwa mnasherehekea vipi hii sikukuu ya Idi?
Kipindi chetu sisi wakati wa tulipoanza katika umri wetu sisi, kinachotakiwa asubuhi kwanza unaamka, ukishaamka unaenda zako, unatawaza maji, unajiandaa kwenda msikitini kwa ajili ya kuswali Idi. Kisha rudi msikitini, unaendelea na sherehe zako. Familia inafurahia pale sikukuu. Mwenye kwenda sehemu yoyote, sehemu ya starehe, basi mruhusu aende.
Ni tukio gani labda babu tuhadisie hapa unalikumbuka lilifanyika katika sikukuu ya Idi hadi leo unalikumbuka?
Kwa kweli yote ambayo matukio ambayo niliyokutana naye ni mazuri tu. Sijakutana nayo tukio baya katika sehemu zile ambazo kwa naishi mimi, labda kwa mitaa mingine.
Basi kwa kumalizia, nikupe fursa ya kutuma salamu kwa watu wanne.
Natuma salamu moja kwa mke wangu Somoe Ali akiwa Mtwara vijijini. Pili, mwanangu Amina Abdalla akiwa Newala. Salamu za tatu namsalimia rafiki yangu ambaye tumesoma naye shule moja Isa Majaliwa Mbewe peke yake. Salamu za nne namsalimia Hasani Afai Mpui akiwa Dar es Salaam.
Sasa babu, nikuulize, uko Dar es Salaam, bibi yupo Mtwara huko, vipi?
Niulize, nimekuja kwa dharura.
Aha. Basi ukienda Mtwara msalimie bibi, mwambie bibi kwamba itazame Africa TV Swahili.
Haya, asante. Haya, asante.
Na mtazamaji, nimemalizana naye babu yangu hapa, lakini bado kipindi chetu pamoja na mtazamaji, tupo katika mitaa mbalimbali. Sasa hivi tupo katika mtaa huu wa Temeke tukifanya mahojiano na watazamaji ambao wanaifuatilia na wanaipenda Africa TV Swahili.
Kwa jina naitwa Peter Michael Peter, na nimependa kwa mwezi huu wa Ramadhani waliofunga Islamu. Ni mwezi mtukufu na mwezi uliotulia, na kipindi cha mvua kama hichi cha neema, wamefunga kwa mwezi ambao ni mzuri na tunaenda kumaliza, na ningeomba na mimi kama mwaka unakuja waendelee kama walivyoendelea na mwezi huu, na waepushe mambo mabaya, wafunge wakifungua wakiwa na moyo wa utukufu.
Bwana Peter, ushawahi kuwaza kuja kuwa Muislamu?
Hicho kitu kipo moyoni, na kikitokea kama wakati ambao unahitaji nitabadilika.
Naam, na ushawahi kuwaza kufunga hata kujaribu na jamaa zako hivi, kwa sababu bila shaka una marafiki wa Kiislamu?
Nishafunga na hata hapa nilipo nimefunga, ingawa mimi ni Mkristo.
Naam, nikushukuru basi Bwana Peter, na nikupe zawadi kutoka Africa TV Swahili, zawadi ya mfuko.
Naam.
Kama unavyojua sasa hivi serikali imepiga marufuku mifuko ya plastic.
Sawa sawa. Na kuhusu mifuko, na mimi nishawahi kuuliza kuhusu message. Walinitumia message na mimi nikajibu kwa message, bana vipi hii mifuko tunaipata vipi? Na mimi nikarudishwa message kwamba ipo inaandaliwa, na ambayo ndio hii hapa naiona.
Basi sisi Africa TV Swahili tumekuletea mfuko,
Asante sana, nashukuru.
japokuwa hujatutumia message, lakini kwa sababu wewe ni mtazamaji wetu, basi tumeona tukufuate huku mtaani kwako.
Asante sana. Nashukuru sana.
Naam, nikukabidhi basi. Muoneshe mtazamaji jinsi ulivyokuwa mzuri. Ugeuze upande wa pili.
Okay. Kwanza mtazamaji asome kwanza hii ilivyoandikwa na hiyo ramani hiyo.
Asome ramani ilivyokaa na jinsi ilivyoandikwa. Icheki TV unaicheki kila siku. Ni TV pekee inapatikana katika kingamuzi cha Azam.
Naam, mtazamaji, bila shaka Bwana Peter hapo amekusisitizia kwamba uitazame Africa TV Swahili muda wote, masaa yote. Nikwambie pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Africa TV2. Kipindi pamoja na mtazamaji bado kipo mtaani na tukiongea na watazamaji wetu wa Africa TV Swahili. Na mtazamaji, bado tupo na kipindi hiki cha pamoja na mtazamaji. Tuko hapa maeneo ya Temeke bado. Niko na ndugu yangu hapa, nimemkuta kwenye shughuli zake. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa ujitambulishe kwa mtazamaji, jina lako nani?
Naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya.
Bwana Mwaipaya, tuko katika kipindi baada ya Ramadhani tumeshaimaliza na tumeona tutembee kuongea na watazamaji wa Africa TV Swahili.
Sasa nashukuru kwa kuja kwenu kuwatembelea wananchi. Karibuni sana, karibuni.
Kwanza nataka umfahamishe ama umpe maoni mtazamaji, maisha baada ya Ramadhani vipi yeye aishi?
Maisha baada ya Ramadhani vipi aishi? Kwa sababu Ramadhani kama ni Ramadhani, hichi ni chuo ambacho kinachofundisha kila mja aishi kulingana na mwezi mtukufu Ramadhani, jinsi uliomfundisha kwamba kuwa ni mtu wa kufanya ibada na kukatazika na makatazo yale ambayo yamekatazika, kwa sababu Mwenyezi Mungu kauleta mwezi mtukufu Ramadhani ili kuwasababisha watu wajue umuhimu wa funga mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo yale mafundisho yote ambayo walikuwa wameyapata kupitia mwezi mtukufu Ramadhani waishi nayo, kwa sababu Ramadhani imekuja kufundisha tu tabia njema. Sasa kama ni tabia njema, na maana mtu atakapotoka baada ya mwisho wa mwezi mtukufu Ramadhani kumalizika, basi yale yote aliyochuma katika mwezi mtukufu Ramadhani aendelee nayo, na ndio mfumo mzima kabisa wa maisha ya mwanadamu, kama anatakiwa aishi katika tabia njema. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kutufundisha tabia njema.
Naam, mimi nikushukuru sana kwa wosia huo kwa mtazamaji wetu wa Africa TV Swahili. Bila shaka ameupata na ameuelewa.
Nashukuru sana, karibuni tena, karibuni sana, karibuni sana.
Kwa mfano mimi nikitaka kujifunza kazi yako inaweza ikanichukua muda gani?
Hii hapa kama kichwa chepesi hapa kwa muda kama wa miezi mitatu, lakini yani uache kazi ufanye kazi, uwe na nia.
Kinaambia kwamba niache kazi nifanye kazi kivipi tena?
Yani hapo na maana utulize, yani kama ulikuwa na shughuli zozote zile za kimambo mambo, inatakiwa utulie kwanza, usimame hapa, yani uje katika shughuli hapa uanze kufundishwa, na maana kila hatua utakayokuwa unakwenda nayo itakuwa unapiga hatua zaidi. Lakini kama ukiwa una dakika 15 huko kwenye kazi ambayo unataka kujifundisha, dakika 2 huko kwenye Africa TV, bado hutakuwa hujaitendea haki hii nani section ambayo unataka kujifundisha.
Basi mimi nikuache uendelee na shughuli hapa, lakini nakupa zawadi kutoka Africa TV Swahili, zawadi ya mfuko.
Shukrani.
Tunaiunga serikali mkono katika kutokomeza ile mifuko ya plastiki,
Kwa hiyo mpira nani, huu mfuko huu ni maalum ambayo imekuja badala ya mifuko.
mfuko mbadala huo.
Sawa, shukrani kabisa, nashukuru sana hapa. Hongera kwa kutembelea Africa TV.
Mwisho kabisa nakupa nafasi ya kutuma salamu kwa watu wanne.
Mimi napenda kutuma salamu kwanza kwa mke wangu Fatuma Mtamba ambaye yuko Buza pale, na vile vile napenda kumtumia salamu zangu za dhati kabisa Yusufu Abdalla Mwaipaya akiwa Iringa hapo, na napenda kuwatumia salamu Waislamu wote kwa ujumla duniani wote ambao wamediriki kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nawasihi kabisa kwamba wadiriki yani yale waliochuma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ndio yale ya maisha yao kila siku.
Vipi Buza, katika zile mvua zilizopita mmesalimika?
Tupo vizuri kabisa, tupo vizuri kabisa. Mvua za rehema hizo, mvua za neema ziko, tuko vizuri kabisa. Hamna hata wasiwasi.
Naam, mtazamaji, huyu ni Bwana Mwaipaya, nimwache endelee na shughuli zake, na sisi pia tukiwa bado tunatembea tembea kuongea na watazamaji wetu wa Africa TV Swahili. Usiondoke, vitu vizuri vinakuja hapa hapa Africa TV Swahili. Kipindi ni pamoja na mtazamaji. Bado tupo Temeke, tumetoka Mwembe Yanga, sasa tupo Vetenari, na hapa nimekutana na ndugu yangu Bwana Ghalib. Bwana Ghalib, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana Ghalib, unajisikiaje kuongea na Africa TV kwa siku ya leo?
Hakika najisikia vizuri sana kuona anaongea leo na Africa TV kwa sababu ni TV ambayo naipenda na huwa napenda sana kusikiza mawaidha kupitia TV hii Africa TV.
Naam. Na nimekukuta katika biashara yako ya dawa za kisuna.
Nataka unifahamishe sasa hivi ni watu gani na ni magonjwa gani hasa watu wanakuja hapa kununua dawa?
Hakika kwa wingi maradhi yanayoshika kasi zaidi kwa sasa ni maradhi ya UTI na hasa vidonda vya tumbo. UTI na vidonda vya tumbo ndio maradhi ambayo yameshika kipaumbele sana.
Sasa mtu anakuja hapa na vipimo vyake kutoka kwa daktari ama wewe ndio unampima?
Pengine kuna mawili, mwingine anakuja tayari kashapima vipimo vya daktari na pengine kashatumia dawa za hospitali, ameona bado hajapata mafanikio vizuri zaidi, kwa hiyo ndio anakuja. Au mwingine anakuja anaelezea ile shida aliyokuwa nayo, akieleza kwa sababu tumekaa katika fani hii kwa muda mrefu, ina maana tushaelewa zile athari za UTI au athari za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tukimhoji mtu tunabaini kwamba huyo kweli anasumbuliwa na UTI au kweli huyo anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, baada ya kumuhoji kujua zile dalili na athari zake.
Naam, nikupe nafasi ya kumwambia mtazamaji, ya kumshauri awe anaitazama Africa TV Swahili muda wote.
Na mimi nawahusia umma wote, watu wote kuitazama Africa TV kwa sababu ina faida kubwa na ina mafundisho mengi zaidi. Ukifuatilia sana sana katika mawaidha mbalimbali, hakika tunapata kupata mawaidha na kujifunza mambo mengi zaidi kuitazama Africa TV.
Labda kwa kumalizia, nataka nikupe swali kidogo.
Ndio.
Unafuatilia mpira?
Kiufupi mpira huwa sio mpenzi sana wa mpira. Sio mpenzi wa mpira.
Sio mpenzi wa mpira. Labda basi swali lingine na kutolea huko. Naomba nitajie, ukiachana na nchi ya Sudan, ni nchi gani nyingine ya Afrika ambayo inaishiwa na ni?
Ambayo na
Inaishiwa na ni mwisho, Sudani.
Sudani.
Ukiachana na Sudani, nchi gani nyingine mwisho inaishiwa na ni?
Sudani.
Basi mtazamaji, mimi naachana na Bwana Ghalib hapa, lakini nampa pia zawadi ya mfuko kwa sababu nimeongea naye. Ana duka la dawa hapa, nampa mfuko, akienda kufanya manunuzi yake aweze kutumia mfuko wa Africa TV Swahili, mfuko ambao unaruhusiwa na serikali kutumika katika kipindi hiki. Sheikh, nikukabidhi
Shukrani sana na mimi nashukuru kwa kupata zawadi hii kutoka Africa TV.
umuoneshe mtazamaji jinsi unavyoonekana kwa mbele. Na mtazamaji, mimi ndo naachana na Bwana Ghalib, naendelea na watu wengine. Tuko maeneo ya Temeke Veterinary pamoja na mtazamaji, ndivyo tuko hapa. Na mtazamaji, bado tupo veterinary, kipindi cha pamoja na mtazamaji. Nimekutana na watazamaji wa Africa TV Swahili, wameniambia kwamba naipenda sana Africa TV Swahili, na mimi nikaona si vibaya kuongea nao. Naanza na Sheikh hapa, jitambulishe.
Mimi naitwa Ali Ramadhani.
Bwana Ali Ramadhani, unaitazama Africa TV Swahili bila shaka?
Naam.
Naam, nakupa nafasi kwamba kwanza kabisa umwambie mtazamaji awe anaangalia Africa TV Swahili muda wote.
Sawa sawa.
Mwambie sasa maneno mawili matatu.
Naambia
Mtazamaji.
mtazamaji aangalie Afrika
TV Swahili.
TV Swahili.
Bwana Ali bwana amepata furaha sana kuongea na Africa TV Swahili, ndio maana maneno yanapandana pandana. Shehe, nashukuru sana.
Ndio.
Labda umshauri ama umpe nasaha mtazamaji.
Ndio.
Ramadhani imeisha, vipi aishi?
Kwamba yale ambayo tulijifunza ndani ya Ramadhani basi tuyachukue, tuwafanyie kazi baada ya Ramadhani, tuwadumu nayo, sababu jamii kubadilika na kwa sababu hata hali ya ulimwengu na hali ya maisha inabadilika. Lakini leo hii kwa sababu maisha yamekuwa magumu, mojawapo sababu mojawapo sisi wenyewe inasababisha hali ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwanza umeongea maneno mazuri sana, nikupongeze. Katika haya umeanzaje nyumbani kwako? Kipi umekifanya?
Nyumbani kwangu mimi nashukuru alhamdulillah kwamba wanajitahidi kidogo kiasi fulani. Alhamdulillah.
Basi mimi nazidi kukuombea wajitahidi sana, sio kiasi fulani.
Ndio, alhamdulillah, inshallah Mungu afanye vizuri.
Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, naachana na Bwana Ali hapa. Kuna mtazamaji mwingine. Ujitambulishe kwanza kwa mtazamaji wetu. Jina lako nani?
Naitwa Muhammad Masud.
Bwana Muhammad, na mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose.
Naam.
Nimefurahi kukutana na Muhammad mwenzangu.
Haina shida.
Katika vipindi vyote leo ndo nimekutana na Bwana Muhammad.
Naam.
Naam, bila shaka Ramadhani tumeiona. Kuna funzo kubwa gani umelipata?
Ramadhani funzo kubwa tunalipata watu kumkumbuka na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wahasa pia nao waendelee kumcha Allah kama miezi mingine ikifika nayo tuendelee pia kumcha, sio Ramadhani tu ikiisha tuache, hapana. Tuendeleze mpaka miezi mingine.
Wewe umejipima, imani yako imepanda?
Imepanda kiasi.
Kwa nini imepanda?
Kwa sababu Ramadhani wenyewe tunaambiwa ni alama al-Qur'ani, imeshuka Qur'ani. Kwa hiyo tunajibidisha kusoma Qur'ani na katika Qur'ani kuna mafundisho.
Anzalahu al-Qur'an.
Naam.
Ehe. Kwa hiyo umepata mafundisho kutoka Qur'an.
Naam.
Aha.
Kupitia mwezi huu.
Labda nataka ushare na mtazamaji wetu ki mafundisho gani ambayo umeyapata hayo, japo moja tu.
Katika fundisho ambalo nimelipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujiweka katika imani ama kujifananisha na wale watu ambao walikuwa kabla yetu tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu. Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Amini Haji Salehe Sheshe Mbili.
Aha, bila shaka unafanya biashara hapa, biashara ya kanzu na vitambaa, sio?
Nafanya biashara na vitambaa.
Nataka uniambie ongezeko limefanyika katika mwezi wa Ramadhani, manunuzi yani,
Kwa kweli mwezi huu kila ninavyoona hata biashara zinaenda vizuri na watu wamebadilika sana.
waliovaa kanzu ni wengi zaidi, wameongezeka.
Yaani ni wengi sasa mpaka mateja wamevaa kanzu.
Nikupe nafasi sasa ya kutuma salamu kwa ndugu zako watano.
Namtumia ndugu yangu Hashim Swalehe nikiwa niko Dar hapa. Namtumia kakaangu Selemani nikiwa yuko Soni Lushoto.
Wanne bado.
Wanne. Na dada yangu ambaye anaitwa da Mwanaisha.
Basi bila shaka wote wamesikia salamu zako kupitia Africa TV Swahili, na namalizana na wewe na kupa zawadi hapa, zawadi ya mfuko kutoka Africa TV Swahili. Muoneshe mtazamaji mfuko huu wa Africa TV Swahili.
Mtazamaji, mfuko ndio huu bwana.
Ugeuze shehe wangu auone.
Mfuko ndio huu mzuri, hauna shida wala nini.
Naam, na ndugu zangu hapa Muhammad pamoja na Ali, Bwana Nurdin Omari, mifuko yenu hii hapa na wakabidhi kila mmoja mfuko wake. Naomba muionyeshe kwa watazamaji wa Africa TV Swahili. Naam, mtazamaji, nimekutana na ndugu yangu hapa, atajitambulisha jina, alafu mazungumzo mimi naye ataendelea. Shehe, jitambulishe kwanza, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Salumu Njaule.
Bwana Salum Dauda Njaule, unaishi maeneo yapi hapa Dar es Salaam?
Njaule. Naishi Chamanzi, Dar es Salaam.
Chamanzi, Dar es Salaam. Ramadhani imepita, tumeiona. Ni vitu gani ambavyo vimekubadilisha hasa wewe?
Kuna mazingira ambayo yanaonekana kwa kina mama na pamoja na kwa kina baba, amani inapatikana na ustaarabu katika upande wa mavazi yanapatikana. Watu wanajistiri, maisha ndo hivyo, alhamdulillah, naishi vizuri, tunaendelea vizuri alhamdulillah.
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na tiba asili hapa.
Dawa za tiba asili. Na swali nataka nikuulize, ni dawa zipi za magonjwa gani ambazo watu hasa wanakuja kuzinunua hapa kwako?
Naam. Kuna dawa inaitwa Fimbo ya Musa, ni dawa mzuri kwa ajili ya sukari na presha. Kuna Midofid namba 9, ni dawa ya ngili, malaria, mingurumo ya tumbo, gesi, kubanabana kiuno, choko.
Nataka nifahamu ni dawa ipi ambayo inanunuliwa sana, yaani watu, nataka nijue watu wanasumbuliwa sana na ugonjwa gani.
Mara nyingi wengi huwa wanasumbuliwa na maradhi ya ngili, na kwa kina mama tatizo ambalo linawasumbua ni maradhi ya chango, na siku zao mara nyingi huwa haziendi vizuri, na kuna tiba huwa zinapatikana mzuri na wanaendelea vizuri baada ya kutumia.
Bila shaka ni mtazamaji wa Africa TV Swahili.
Naam.
Kabla sijakupa nafasi ya kutuma salamu kwa ndugu, nataka uniambie kwa kilugha chako, ni mtu wapi?
Ni mtu wa Mtwara.
Mtu wa Mtwara. Mwambie mtazamaji kwa Kimakonde kwamba nakosea uitazame Africa TV Swahili.
Nimekupa usia wa magonjwa vangu mulole Swahili TV kwa wingi inshallah.
Bila shaka wameelewa. Kwa hiyo hapo ndio umesemaje?
Na usia wa magonjwa wenzangu tuangalie Swahili TV kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Insha Allah, bila shaka wameelewa na wamesikia kabisa na watafuata kwa sababu umeongea kwa msisitizo, sio? Basi mimi nakuachia zawadi hapa ya mfuko kutoka Africa TV Swahili. Tumeona tukupe zawadi.
Nashukuru, asante. Asante sana kaka.
Kipindi ni pamoja na mtazamaji, kwa hiyo na wewe pia muda wote unatazama Africa TV Swahili.
Ndiyo.
Sio kwamba umeambia ndugu zako alafu uangalie.
Asante sana, nashukuru sana.
Na mtazamaji, tuko tumemalizana na shekhe hapa na ndugu yangu, nimefurahi sana kuongea naye. Tuko hapa, tuko mwisho mwisho wa kipindi hiki, watu ni wengi, na nimekutana na ndugu yangu mwingine hapa Mahmud Said. Bwana Mahmud, kwanza kabisa nataka umwambie mtazamaji, baada ya Ramadhani mtu aishi vipi?
Aishi kama vile Qur'ani inavyotaka katika Uislamu, mambo mengi yamezungumziwa vile tulivyokuwa tunaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi itakapoisha unyenyekevu na utulivu basi uzidi kupita maelezo. Kwa hiyo hilo ndo msisitizo mkubwa kwa Waislamu, tusirudi nyuma baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuondoka, kwa sababu sisi leo tumeupata mwezi huu, hatujui kama tutarudi tena, lakini huu utarudi mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila sisi hatujui kama tutafika tena mwezi ujao inshallah.
Nikushukuru katika hilo, bila shaka ni mtazamaji mzuri wa Africa TV Swahili.
Naam, naam.
Nataka umwambie mtazamaji kwa Kiswahili kama ambacho tunazungumza hapa, Awe anatazama Africa TV Swahili muda wote.
Natakia watu wote Waislamu mbali duniani kote basi washikamane kutazama Africa TV Swahili. Kwa hiyo kwa kila muda, kwa kila kipindi, kwa sababu ina vipindi vizuri vinaelimisha jamii umma mbalimbali. Kwa hiyo ni msisitizo kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, basi washikamane na hilo.
Basi katika kuonesha kwamba Africa TV Swahili nayo inajali swala hilo, tumekuletea mfuko hapa ambao unafaa kabisa kwa matumizi yao, si wa plastic.
Nashukuru sana.
Yeah. Utakapopeleka nyumbani mama kule aweze kubebea, sio?
Sana, atakuwa anaendea sokoni na kurudia kwa sababu hautaharibika, hauchaniki.
Basi kwa kumalizia pia nikupe fursa ya kuweza kutuma salamu kwa watu watano.
Basi salamu za kwanza napeleka kwa watoto wangu wote, Lukmani, Rukaya, Hafsa na pamoja na mke wangu. Na salamu nyingine napelekea wazazi wangu pale wapo Kilwa mkoa wa Lindi. Na mwisho kabisa napeleka kwa salamu kwa shekhi wangu Nurdin Kishki ambayo yupo hapa katoka kumaliza hutuba muda sio mrefu inshallah.
Naam, basi mimi nakushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, na nimemalizana hapa na ndugu yangu, na sisi kipindi cha Pamoja na Mtazamaji kwa siku ya leo hakina la ziada. Shukrani za dhati kabisa kwa wote ambao tumeshirikiana nao. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose na wale ambao tumewahoji kwa ushirikiano wao. Na wewe pia mtazamaji hapo nyumbani umetutazama mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kipindi hiki kinaisha, kipindi kingine kinachofuata. Nikusihi tu tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube, andika kama Africa TV 2. Huko pia tunapatikana. Kwa heri mtazamaji.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.